Bwana Misezi, mwanaume mzima anajua kupika biriani mwanangu, na haitoshi viungo vyake vyote anavijua.
Ndiyo. Sahihi. Ndiyo.
Eh mwanangu, kumbe mtoto yupo wazi golini, kipa hayupo.
Hakuna mwigizaji pale, hajui kuigiza to the level ambayo tunasema anaweza sasa kuonekana kwenye series ambayo tayari inafuatiliwa na watu wengi. Mtu kama Magolide, well, kwa sasa I don't know, Magolide anakwenda kuiharibu series ya Pressure, niamini mimi. Ladies and gentlemen, it's time to talk about film, movie, tamthilia, series, whatever they call, but it's time for the recap. Samnachokitaka nini, hali yangu majununi tu.
Oh, here we go again.
Hivi nianze kuimba sasa. Mbona kama kila wimbo wa series naanza kufahamu, nianze kuimba, nipeni go ahead though. Bana, series ya Pressure imeendelea kwa episode ya 40 na 41 na kumeshuhudiwa kitu cha ajabu sana ama mabadiliko ya cast, though ni kitu cha kawaida kwa mapinduzi ya filamu ya sasa, tamthilia. Tumeona hata series kubwa duniani kuna baadhi ya characters walibadilishwa, and then pia tuko na baadhi ya series ambazo zinafanya vizuri hapa Tanzania, kuna characters pia walibadilishwa. Mfano mdogo ilikuwa katika tamthilia ya Jua Kali baada ya Mimi Mars kubadilishwa na baadaye character yake kuja kucheza Elizabeth Michael, na maanisha Lulu, na tukaona watu wengi wakiwa wanashangazwa na hiki kitendo, lakini kwa upande mzima wa filamu ni kitu ambacho kiko sawa na kawaida, kwa sababu wanaoigiza pia ni binadamu. Mtu anaweza akaigiza leo, kesho na kesho kutwa akapata tatizo akashindwa kuendelea na ile series ama mtiririko wa ile filamu ama series ambayo inachezwa. So ni kawaida kuona mtu anabadilishwa, anacheza mtu mwingine, it's okay, but kitu ambacho kimefanyika kwenye Pressure episode ya 40 na 41, it's a disaster. Watu wamelalamika, watu wameumiza kichwa, watu wamelia yo. Okay, nakumbuka last recap ambayo nilizungumzia tamthilia ya Pressure, ilikuwa nazungumzia cast kuto kuonekana kwenye tawi ya tamthilia. Hapa nilikuwa namaanisha engo nzima ya familia ya kina Kidimjau, mzee wa Misumari. Baadaye tukaona ile engo ama tawi halipo kabisa na mzee wa Misumari hatumuoni. Baadaye pia tukamshuhudia Chado akiwa ameita waandishi wa habari akizungumza kwamba mzee wa Misumari na yeye kuna vitu havipo sawa. Ile ilikuwa ni defense mechanism. Sasa hapa ndo naanza kuelewa, kwa sababu angeanza kuto kumuonyesha direct na kubadilisha mzee wa Misumari kwa kucheza mtu mwingine bila kutoa maelezo, najua watu wengi wangelalamika, lakini it's a professional way kutoa maelezo kwa sababu gani mtu fulani haonekani. Though inabidi watu wajitahidi kutengeneza series kwa watu wanaoaminika, yaani anza na mtu unayemwamini kwamba anaweza kumaliza kama hajapatwa na matatizo. Sasa bwana, baada ya character ya mzee wa Misumari kutokuonekana kwa muda mrefu katika tamthilia ya Pressure, at last mwisho wa siku sasa tumeletewa character ambaye anakuja kureplace character ya mzee wa Misumari, na hii character ambayo amekuja kumreplace mzee wa Misumari ndio character ambayo watu wameshika kichwa wakilalamika, why this had happened in this film? Kwa nini jamani, watu wanalalamika sana. Kaletwa Magolide, mzee wa Ashante Shana, Ashante Shana ameletwa katika series ya Pressure kama mrithi wa mzee wa Misumari ama Alidadi, ambaye tunajua sasa hivi anashuti series yake, lakini pia kuna kazi nyingine anazifanya. Mimi kuna siku nitamshtukiza kwenye location yake, maana kuna series ya mtu ambaye namfahamu pia anaifanya. Sasa tutafika siku ya kumuuliza why amekimbia kufanya kazi na Chado Master. Watu walicholalamika sio kumwona Magolide. Of course Magolide ni mtu ambaye ana jina, anafahamika kwenye mitandao ya kijamii, na ukiangalia pia series inahitaji watu maarufu ambao wanafahamika. Well, guess what? Magolide ni mtu ambaye anafahamika, lakini sio kwa sasa. Magolide miezi kama 7 au 8 nyuma alikuwa anaimbwa sana na kauli yake ina trend sana. Tunaona mpaka wasanii kina Chino, kina nani, wasanii wengi wanatumia jina, wanatumia ile kauli ya Ashante Shana, Ashante Shana. Tunamweka Magolide kama one of the people ambao walishai kuhit kwenye, walishai kutrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini sio kwa sasa. Sasa kwa Chado kwenda kumchukua Magolide, well, hakuna mwigizaji pale.
Magolide ni mtu maarufu, ana maneno, ana mashabiki zake, lakini sio mwigizaji mzuri. Hajui kuigiza to the level ambayo tunasema anaweza sasa kuonekana kwenye series ambayo tayari inafuatiliwa na watu wengi. Tunajua series ili iende, haswa katika engo nzima ya hizi YouTube channels za watu ambazo zinafanya series na nini, inabidi upate watu ambao wanafuatiliwa. Lakini naamini mara nyingi ni watu wale ambao wanafuatiliwa YouTube inakuwa ni rahisi. Unakuta kuna mtu ambaye tayari naye ana channel yake au ana series anafanya, na kwenye hiyo series ana jina, watu wanaofuatilia. Of course kumweka mtu kama huyo lazima na wewe pia uboost channel yako. Lakini kuna kumchukua mtu ambaye alikuwa ana hit TikTok, ukamtumia kwenye series yako, I don't think it's a good idea. I don't think so. Mtu kama Magolide, well, kwa sasa I don't know. Kuna scene ambayo mimi nimeiona, of course nikasema sasa hapa ni unapata tafsiri ya mtu ambaye anajua kuigiza na yule ambaye anawekwa, alafu pia director anamwamini tu kwa sababu yeye ni mtu mkubwa anaweza kuigiza. Magolide anakwenda kuiharibu series ya Pressure, niamini mimi, kwa sababu kile ambacho alikuwa anacheza Alidadi, though Magolide ni anaweza kucheza kama uhuni fulani, experience anayo, lakini Alidadi ni mtu ambaye alikuwa anacheza uhuni.
E bwana, mbele Mungu, nyuma Mungu, baada ya Mungu anafuata nani? Mama. Baada ya Mungu anafuata nani?
Mama.